Habari mtazamaji wa TAKUKURU TV. Karibu katika kipindi Wadau Wetu, kipindi kinachounganisha wadau na TAKUKURU katika mapambano dhidi ya rushwa. Mtazamaji, wadau ni kundi muhimu katika kusukuma gurudumu la mapambano dhidi ya rushwa. Kipindi cha leo kinakukutanisha na TARURA, ambao ni wakala wa barabara za vijijini na mjini, katika mkutano maalum wa kuweka mikakati ya uimarishaji wa mtandao wa barabara za vijijini na mjini. Mkutano huo umejumuisha wahandisi kutoka Tanzania nzima, nikimaanisha mikoa na wilaya za hapa nchini, na kufanyika katika ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete jijini Dodoma kuanzia Agosti 12 hadi 14, 2021. Katika mkutano huo, TAKUKURU ilipata nafasi ya kutoa mada iliyowasilishwa na mhandisi Dr. Emmanuel Kiabo ambaye ni mkurugenzi wa elimu kwa umma kutoka TAKUKURU.
Mada yangu inazungumzia sheria na kanuni za maadili kama nyenzo za muhimu katika kuzuia na kupambana na vitendo vya rushwa. Neno rushwa kwa kifupi ni kwamba halina fasiri moja, inategemea linatumika wapi. Kwa hiyo wanazuoni wote wamejaribu kutafuta fasiri ambayo itachukua mambo yote, lakini imeshindikana. Tunakubaliana kwamba angalau kwa kifupi kwamba rushwa ni matumizi mabaya ya ofisi ambayo yamelenga kumnufaisha mtu binafsi. Kwa maana hiyo, wewe ukiwa mtumishi wa umma, uko pale ofisini, unapofanya jambo lolote ambalo kimsingi utapata manufaa binafsi, inaweza kufasiriwa kwamba hicho ni kitendo cha rushwa. Na rushwa ipo nchini kote, nchi zote, duniani kote na katika sekta zote. Hatuwezi kusema kwamba sekta fulani haina rushwa, tutajidanganya wenyewe. Tukubali uwepo wa rushwa ili tuone namna bora ya kuweza kuizuia na kama sio kupambana nayo. Kwa mantiki hiyo, rushwa inaweza kuwa ni kosa la kiimani, maana kwamba vitabu vitukufu vya Mwenyezi Mungu vimezuia. Ukienda kwenye Kurani sura ya 2 na ile aya ya 188, naomba niisome, sitaki kufasiri pale. Wala msiliane mali zenu kwa batili na kuzipeleka kwa mahakimu ili mpate kula sehemu ya mali ya watu kwa dhambi na hali mnajua. Ayubu 15:34 inasema, kwa kuwa jamii ya hao wasiomcha Mungu watakuwa tasa, na moto utateketeza mahema yenye rushwa. Lakini upande mwingine, rushwa ni kosa la kimaadili. Ndio maana leo tunazungumzia maadili kama nyenzo muhimu ya kuzuia na kupambana na vitendo vya rushwa. Maana yake ni kwamba kanuni za maadili ziwe za utumishi wa umma, ziwe za bodi za kitaalamu kama ERB au vyama vya kitaalamu kama IT na zinginezo, vinazuia vitendo vya rushwa. Kwa maana hiyo, mhandisi mwenzangu au mtumishi mwingine wa umma, unapofanya rushwa unavunja pia maadili ya kazi ambayo tunaifanya. Lakini rushwa ni kosa la kijinai. Maana ni kwamba sheria ya nchi au sheria za nchi zimezuia kufanya vitendo vya rushwa. Kwa nchi yetu tunayo sheria namba 11 ya mwaka 2007. Sheria hii inaitwa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Ndiyo sheria mama inayoongoza mapambano dhidi ya rushwa. Zipo sheria nyingine pia kama sheria ya manunuzi inazuia rushwa na sheria nyinginezo nyingi, lakini sheria mama ni sheria namba 11 ya mwaka 2007. Unapokwenda kinyume na vifungu vile unakuwa umetenda matendo ya rushwa. Kwa kifupi, rushwa ni uozo, ni zao la uozo wa kimaadili, yani moral decay, ambao unamsukuma mtu kufanya jambo baya kabisa lenye sura ya uhalifu. Tuanze kuangalia madhara ya rushwa katika miradi. Wahandisi mnafahamu hizi hatua zote. Napisha kwa haraka haraka kwa sababu muda wenyewe umekwisha. Lakini miradi inaweza isikamilike ndani ya muda uliopangwa. Hii ni ile hatua ya ujenzi wa mradi. Lakini miradi inaweza kukamilika pia kwa gharama kubwa na inachukua muda mrefu kama nilivyosema hapo awali, lakini mfanisi mdogo katika utekelezaji wa miradi unaotokana kwa kutumia wakandarasi ambao wana uwezo wa kutoa rushwa na kuwaacha wale ambao pengine wana sifa Lakini hawawezi kutoa chochote. Lakini miradi ya serikali pia kufanyika chini ya kiwango au kutokamilika kabisa. Mradi wa mwaka 2010 mpaka leo haujaisha, pengine kuna shida ya rushwa katika eneo hilo. Lakini pia baada ya ule mradi kuisha, tunapata miundombinu facility ambayo inatumika sasa kwa ajili ya maendeleo ya kijamii na ya kiuchumi. Unaweza sasa ukaingia tena gharama nyingi, kwa maana ya kwamba miundombinu inakuwa inatoa huduma mbovu. Kwa mfano, barabara ambayo imejengwa chini ya kiwango inaweza kusababisha usumbufu kwa wasafiri. Mtu anahitaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anachukua masaa 8 kwa sababu ile barabara iko chini ya kiwango, kuna mashimo mengi. Lakini pia inaweza kuwa ni chanzo cha ajali na serikali ikatumia hela nyingi kuikarabati mara kwa mara. Kwa hiyo ni madhara ambayo rushwa inasababisha kwenye miradi, lakini pia kwenye miundombinu inayofuata baada ya miradi. Na sasa niwachukue kwenye makosa ya rushwa, yako mengi, lakini yale ambayo nimeyachagua angalau yanakwenda sambamba na fani ya wahandisi na kazi za kila siku ambazo mnazifanya. Kifungu cha 15 kinazuia swala la hongo. Maanake kuna kutoa na kuna kupokea. Hairuhusiwi kwa mtumishi wa umma kupokea chochote kile ili ufanye au usifanye jambo lolote ambalo linahusiana na kazi za mwajiri wako. Matumizi mabaya ya madaraka. Mnisikilize vizuri hapa. Hapa inahusiana swala la procedures. Kwa mfano, tenda inapokuwa imetangazwa, kuna procedure ya kufata mpaka mtu aje apewe huo mkataba, si ndio ndugu zangu? Si ndio? Zile procedure kama utaziviolate kwa makusudi, unakuwa umetenda kosa chini ya kifungu hiki. Maanake ni kwamba kinatuhimiza kifungu sasa tuzingatie sheria na taratibu zilizowekwa katika utumishi wetu tunapowatumikia wananchi. Rushwa katika miradi, kuna viashiria ukiviona angalau nadhani kuna huenda kwa na rushwa hapa. Manunuzi pale, nyaraka hazitunzwi sawa sawa. Ukienda unaambia bana hata sijui yuko wapi. Haya, kanuni na taratibu zinapindishwa kwa makusudi. Udhibiti wa ndani haupo, internal controls very weak, na kama ipo haipo kabisa. Utoaji wa zabuni, unamkuta mkandarasi yule yule, wale wale wanashindana kila wakati, lakini anayeshinda pengine ni yule yule siku zote. Kuna kitu hapo na hakuna ushindani wa kweli. Lakini kuna maongezeko ya gharama ambayo kwa kweli hayawezi kuonekana kwamba ni ya kawaida. Tunakubali mradi huwa tunafanya estimates, inawezekana usiishie pale, lakini kuna maongezeko ambayo ni too much, hayawezi kuwa justified. Tufanye nini kudhibiti rushwa? Kama nilivyosema, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa sio kwamba imelenga kushtaki watu tu mahakamani. Lengo kubwa la taasisi, na tunapenda iwe hivyo, kuzuia vitendo vya rushwa. Kwa hiyo basi, sheria inatuelekeza kwamba tutoe elimu ya kutosha. Ndio maana hata mimi leo niko hapa ili kutoa hii elimu, lakini sio mimi tu, hata ninyi viongozi wenzangu mkiwa kwenye maeneo yenu ya kazi, tuendelee kupeana elimu. Elimu ni ufunguo wa maisha, lakini elimu ni silaha muhimu sana ya kutukomboa kwenye shida nyingi ambazo zinatukabili katika maisha yetu. Kwa maana hiyo basi, tuendelee kutoa mafunzo mahali pa kazi juu ya rushwa na madhara yake.
Mhandisi Dr. Kiabo alihitimisha kwa kueleza washiriki kuwa rushwa ni swala mtambuka na ni jambo ambalo lipo katika jamii yetu na ni jukumu letu sote kuhakikisha tunazuia na kupambana na rushwa.
Rushwa kwa kifupi inajipenyeza katika maeneo yote na hatua zote za utekelezaji wa miradi. Yaani ile project life cycle, rushwa ipo kila mahali. Ipo sababu za msingi kabisa kuhakikisha kwamba kila mhandisi, kila mtumishi wa umma pale alipo ahakikishe kwamba hatua hizo zinakuwa mbali na vitendo ambavyo vinaitwa rushwa. Lakini elimu ya rushwa na madhara yake ni muhimu sana ifikishwe kwa watumishi wote kama ambavyo nimeeleza. Hii itatuletea mabadiliko ya kifikra, kimtazamo na kiutendaji. Si lengo letu kama taasisi kumshtaki kila mtu.
Tungependa kuona watumishi wa umma wanabadilika na kuachana na vitendo hivi, na nchi inakuwa ni ya kupendeza na mambo yetu yanakwenda vizuri kabisa. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, hadi hapo tumefikia mwisho wa kipindi Wadau Wetu. Hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe ili upate vipindi vyetu vya elimu pamoja na juhudi mbalimbali zinazofanyika katika mapambano dhidi ya rushwa.